Kelele sana zikazimika.
Zimezimika. Kwa bado sasa hivi anasaini kimya kimya.
Ah, kimya kimya. Kuna mtu kasaini?
Anasajili watu kimya kimya. Kumbe rafiki yangu watu wanafanya signing kimya kimya, unizungu uniambie ndugu yangu. Sinya kimya kimya. Lakini hii sinya hii wakubwa wenyewe kuna sehemu waliingia.
Ni siku nyingine tena ya Aprili mosi mwaka huu wa 2023 tunapokutana hapa kupeana taarifa mbalimbali za michezo na burudani, ikiwa ni siku ya tatu tangu Young Africans waliposafiri pamoja na uongozi wa timu hiyo, mtendaji mkuu, rais, makamu wa rais pamoja na mdhamini wake kuelekea kule nchini Kongo kwa ajili ya mchezo wa raundi ya sita wa kundi D kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo siku ya Jumapili watakuwa wakikaribishwa katika dimba la Lubumbashi dhidi ya TP Mazembe kusaka heshima, maana Young Africans pamoja na US Monastir ndio ambazo zimefanikiwa kufuzu katika hatua ya robo finali katika kundi hilo. Lakini za chini ya kapeti kuwa kuna biashara kubwa ambayo imekwenda kufanyika huko DR Congo baada ya mchezo huo. Miongoni mwa watu ambao walisafiri na ambao ni nadra sana kusafiri na Young Africans katika misafara yake ni pamoja na Galibu Saidi Mohamed GSM ambaye ni mdhamini wa timu hiyo kwa muda mrefu sasa, kwa takribani miaka 4, akifanikiwa kuiletea matunda kutokana na sajili ambazo amekuwa akizitoa akizifanya kutumia fedha zake pamoja na kulipa mishahara. Ni kwamba kuna dili la kwenda kumsajili winga wa kulia wa timu hiyo na raia wa Kongo Philip Kazumbe ambaye anaitumikia klabu hiyo tangu mwaka 2020 akitokea kwenye GS Group Bazano. Raia huyu mwenye umri wa miaka 25 amezaliwa Juni 30 mwaka 1997 akiwa na urefu wa mita 1.8, na kama tutakumbuka katika mchezo wa kwanza hapa nyumbani tulipocheza dhidi Young Africans walipocheza dhidi ya TP Mazembe, aliweza kuonyesha makeke yake kweli kweli, na baadaye Engineer Hersi Ali Saidi aliweza kuonekana akizungumza naye mambo machache, lakini za chini ya kapeti ni kwamba bosi wa Young Africans huyo ameenda kule kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanamalizana naye, litakuja tu kubaki swala la kuja kutumikia timu ya Yanga kwa msimu unaoanza huu, msimu utakaoanza wa mwaka 2023 2024. Na wakati huo huo Young Africans mwa vyombo vingi vya habari viliwahi kumtafuta mchezaji huyu ambaye anatumikia klabu hiyo ya TP Mazembe Philip Kazumbe, ambapo yeye mwenyewe alikiri kwamba yupo tayari kuitumikia Young Africans kwa namna yoyote ile endapo tu viongozi wa Young Africans watafuata masharti ya kuvunja mkataba wake dhidi ya TP Mazembe na kumpa kile ambacho anakistahili, kwani Tanzania ni sehemu ya nyumbani kama ilivyo Kongo. Ni tarehe alizungumza haya ambapo alisema kwamba anatarajia kuungana na wachezaji wenzake, ambapo mimi alisema kwamba mimi siwezi kusema vitu vya usajili kwa sasa. Mimi siwezi kusema vitu vya usajili kwa sasa kwa kuwa mimi ni mchezaji wa TP Mazembe. Yanga ni timu nzuri, ina mashabiki wengi ambao wanapenda sana mpira, hivyo naamini kwa vyovyote hivyo lazima uvutiwe na timu ya namna hiyo. Siwezi kusema kuwa sitaki kuja kuwa mchezaji wa Yanga, hapana. Kuna utaratibu unatakiwa utumike. Viongozi wa Yanga wakafanya mazungumzo ya usajili wangu. Kama kutakuwa na makubaliano, basi mimi sina neno, nitakuja kucheza huko. Unajua sasa Yanga ni sio sehemu ya kufikiria kutokana na kuwa ni kama nyumbani kule. Kuna familia yetu kubwa ya mpira iko pale. Kuna kina Moloko, Kisinda, Juma, Bangala, Mayele, wote wapo pale na hao wote ni familia ya mpira, ni kama nyumbani kwetu DR Congo, alimalizia winga huyu ambaye amepata nafasi mara kadhaa ya kuitumikia timu ya taifa la Congo kama ambavyo wanafanya wachezaji wenzake wakina Mukoko Tunombe, Juma Wadul Shabani, Henock Inonga Baka Varane pamoja na Fiston Kalala Mayele. Ni usajili ambao utakwenda kuwa na nafasi kubwa kama ambavyo tunaona Ricardo Momo akijaribu kugusa hapo, lakini sisi hatuwezi tukatabiri, tusubirie tuone nini ambacho Engineer Hersi Ali Said pamoja na bosi wake Ghalib Said Mohamed Simba GSM atakuja nacho katika baada ya mchezo huo kutamatika.